Tuko hapa katika viwanja vya Nyerere Square ili tuweze kutoa burudani, tuweze kuelimisha, kuhabarisha, pia hasa kuhamasisha wananchi wote waweze kujitokeza kwenda kupiga kura. Kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anajitokeza kwenda kupiga kura siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ambayo ni maalum na siku ambayo ni siku pendwa, siku ya Jumatano. Itakuwa siku ya mapumziko. Basi ni fursa kwako Mtanzania kutumia fursa hii, hasa mtu wa jiji la Dodoma, mwenyeji wa jiji hili kwenda kujitokeza kituo kile ambacho ulikuwa umejiandikisha, basi unaenda kupiga pale kituo kile ambacho ulikuwa umejiandikisha.
Tafuta kuruka naye na kama utafute tafuta kucheza naye, tafuta kuruka naye, kata kata na kama unachukua pale, kata kata na
Usiogope, usiogope. Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko maeneo hapa kwa ajili ya kukuelimisha, lakini pia kukukumbusha kwamba tarehe 28 ni siku ya uchaguzi.
kata kata na kama unachukua pale, kata kata na mane unachukua pale, kata kata na kama unachukua kule,
Basi ukiwa mwananchi jiji la Dodoma hapa ujitokeze kwenda kupiga kura.
tafuta kucheza
Hebu toa neno moja kwa wana jiji la Dodoma waliopo hapa wanapokusikiliza. Hebu toa wito wako, unasemaje?
Mimi kama Mtanzania, mzao wa Tanzania, kwa wananchi wenzangu na kwa Watanzania wenzangu, mimi natoa wito kuu, hiyo siku tuitambue kuwa ni siku muhimu katika maisha yetu, tusipweteke na tusishawishike na vishawishi kuwa kuna watu ambao watapita labda kutushawishi kwamba msiende kupiga kura, tuchague ya nini. Hii hapo ni mojawapo, akikwambia kama mtu hivyo, akwambie tu maneno na kumsikiliza, lakini hiyo siku ni muhimu sana katika maisha yetu, ili baadaye tusije tukajutia na ni kwa nini mimi sijaenda kupiga kura. Kwa hiyo hiyo hapo ni muhimu sana katika maisha yetu na katika uongozi wetu, kuchagua kiongozi ambaye ni pendwa wetu.
Naitwa Ramadhani Thomas, mimi ni mkazi wa hapa Dodoma kutokea Tabora, lakini nasema kwamba kwa elimu tuliyoipata hapa hivi ni nzuri, pia sio burudani tu, pia na elimu tumepata kiuhalisia, yani kuhusu kupiga kura, ili ni jukumu la kila Mtanzania ili aweze kumchagua kiongozi ampendaye. Mimi nawashauri tu siku ya tarehe 28 wajitokeze kwa wingi kama mimi ambavyo nimepanga na nimedhamiria, tuweze kupiga kura kwa pamoja.